Kwanza kabisa, kama ambavyo imeelezwa kwamba hadi sasa wako wafanyabiashara 1355 ambao wamekwisha ingia kwenye soko na wako wafanyabiashara wengine ambao hawajaingia kwenye soko. Yule mtoa taarifa, waliobakia kuingia ni wangapi? 109. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wale 109, nitawapeni wiki mbili muweze kuingia kwenye maeneo mlioomba nyinyi wenyewe kwa hiari yenu. Baada ya wiki mbili, kama hamtohamia nyie watu 109, nitatoa maagizo kwa mkurugenzi kurudia mchakato wa kutangaza hivyo vyumba 109 ili wenye nia ya kufanya biashara wafanye biashara, kwa sababu ujenzi wa soko umekamilika na wafanyabiashara 1355 wamekwisha kuingia. Kama nyie watu 109 yupo ambaye ana sababu za msingi asihamie ndani ya wiki mbili, alete barua ya maelezo kwa mkuu wa mkoa, ndipo nitasimamisha mchakato kwa upande wake. Hilo nafikiri limeeleweka. Lakini jambo la pili, halmashauri, malengo ya soko hili ni kukusanya fedha mapato kwa serikali shilingi bilioni 3.4, na hadi leo mmeshakwisha kukusanya shilingi milioni 578. Wale ambao hawajalipa ili kuanza kazi rasmi, nao ninatoa wiki mbili. Wasipolipa, kama wako ambao hawajalipa, wenyewe orodha tuipate, tutangaze maeneo hayo ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa. Kwa hiyo mkurugenzi, ni vizuri ukayazingatia hayo. Lakini niwapongeze wale wote walioingia, ambao wote wamelipa kodi zao kwa wakati,